Kuna wakati nilikuwa nasoma Biblia na nikakutana, kabla ya hapo nikakutana na watu wengi wanasema, unawezaje kuanza huduma ambayo imeanza leo leo na iendelee leo leo? Unawezaje kuanza biashara ambayo umeianza leo leo na iendelee leo leo? Hawa watu watakuwa bado hawajasoma Biblia vizuri. Kuna uwezekano wa kuanza huduma leo na ukaanza na watu zaidi ya 5,000. Inawezekana. Inawezekana. Kuna uwezekano wa kuanza huduma leo na baada ya wiki kadhaa ukawa na watu wengi. Hii inawezekana. Biblia inasema hivi, kuna wakati mtoto alipita na watu walikuwa wanapanda mbegu. Alipopita maaskari wakaja. Walipokuja hao maaskari wakakuta hawa watu wanavuna. Wakawauliza, je, mmemwona mtoto aliyepita? Hawa watu wakawajibu, walipita wakati bado tunapanda, lakini nyie mnakuja wakati tunavuna. Akili ya hawa watu ikajua watakuwa wamepita miezi iliyopita mingi sana, lakini leo tumekuja na muda tayari umeenda, na wakati ni siku ile ile, masekunde tu. Haikuishia hapo. Ni habari ya Yona. Yona alipofika Ninawi akahubiri, na baada ya kuhubiri akamwambia Mungu, naomba tu niue kwa kuwa sioni faida yoyote. Mungu akamwangalia Yona akasema ngoja. Jua ikawa kubwa, akaotesha mti. Sekunde ile ile mti ukaota na ukamwekea Yona kivuli. Namaanisha nini? Mungu ana uwezo wa kuzidisha jambo kwa sekunde na likawa. Kwa hiyo usiogope kwa kuanza kwa uchache. Usiogope. Na usifikirie kwamba ukiendelea watu watasema. Kuna watu watakaosema ndio, lakini kuna sisi ambao tunamjua Mungu anayezidisha. Na kwa kuwa tunamjua Mungu anayezidisha, watu wataongea, lakini sisi tutaongea kitu kinachomhusu Mungu. Kwa Mungu anaweza kuzidisha. Ikiwa aliweza kuzidisha mikate na samaki na watu 5,000, watu zaidi wakala, inashindikanaje kuwaongeza watu 10 wa kanisa lako au watu 10,000? Inashindikanaje Mungu kuongeza mtaji wako wa 1,000 na kwa mtaji wa milioni 10? Inashindikanaje? Haijashindikana. Wewe amini tu na ujue una Mungu anayezidisha. Ninaitwa BSP GRA-US na Mungu akubariki.